Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya Abi1_the best kuandika ujumbe mzito kwa Diamond kuhusiana na maisha yake ya tasnia ya muziki na familia, amekuja na ujumbe mwingine, maneno mazito kwa Mama Nila, Mama Tiffah, namzungumzia Zari the Boss Lady. Ameanza na kichwa cha habari kinasema, katika maisha sio kila unachokifanya utakuwa sawa, ila kujua hauko sawa ndio jambo la msingi zaidi. Wakati unahangaika kutafuta maisha yako au kulinda mahusiano yako au chochote kile, basi omba sana Mungu awe anakufungua na kukupa majibu kama ulicho nacho au unachokipigania ni sahihi au si sahihi. Unaweza kuwa uko tayari safari, lakini ni safari ambayo hujui kama unaelekea wapi, ila wewe kwa vile unaona njia utakuta unaenda tu. Na aina ya watu hawa ina maana hawajui wanakoenda, bali wanaenda tu kwa kukadiria kwamba acha niende kwenda, huenda nikafika. Ila ukiona uko kwenye safari fulani halafu kwenye njia ulioshika ukaona kabisa kwamba hiyo njia hutofika safari yako unayotaka kwenda, basi jua mpaka hapo wewe unajua unapokwenda na unachotakiwa ni kuachana njia unayoenda nayo, kisha utafute njia ambayo ndiyo sahihi kwako, ambayo itakufanya ufike safari yako vizuri. Sio kila unapoanza safari unajua njia unayotumia itakufikisha, ila huwa siku zote mtu huanza safari akiwa na ramani kichwani kwamba atafika sehemu fulani, ila kadri anavyozidi kwenda ndo utajua kama vile ramani na njia itakayofikisha unapoenda au la, na hapo ndo utafika sehemu na kusema ramani yangu na hii njia sitafika napoenda, na bado ndo unafanya maamuzi ya kubadili njia na kuanza kutafuta njia sahihi ambayo itaendana na ramani yako na kukufikisha unapopataka. Kibaya zaidi, kuna watu wataanza safari hawajui kama wanaenda wapi, ila kwa vile wanaona barabara wao wanatembea tu bila kujua barabara hiyo pembeni na vichaka, mashimo, wanyamapori, majambazi. Ndio pale mwisho wa siku mtu atatumia muda mrefu kutembea barabarani huku hajui anapoenda. Mwisho wa siku giza linamkuta akiwa hajui alipo na hajui hata njia ya kurudia ni wapi. Hapo ndo kilio kitaanza. Kumbe kosa kubwa ilianzia na safari bila kujua anaenda wapi na hata hakujua barabara anayoitumia itampeleka wapi. Abi1_the best akamaliza na ujumbe wa mwisho kwa kuandika kwa herufi kubwa, je, wewe njia unayoitumia leo itakufikisha unapoenda? Kama haitakufikisha achana nayo na utafute njia sahihi ya kuelekea unapoenda. Ujumbe huu ulikuwa unamhusu Zari the Boss Lady. Huyu mshikaji amemchana Diamond, lakini hakuishia hapo tu, akamfuata pia Zari the Boss Lady ambao ujumbe huu unamhusu. Hivi ni kwa nini Zari amepotea njia? Hakujua mwanzo wa safari, anajutia, ametembea hajui njia anapoelekea hadi usiku wa giza umemwingia, au vipi? Hebu dondosha mchango wako kwa maoni hapa chini ya video hii. Natumia Twitter na Instagram Hamadi Rashidi _HD. Nitafute pia Facebook Hamadi Rashidi HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.